Ukiwapelekea watu umeme hata gesi hawahitaji. But muulize Rostam, hii gesi anatuuzia, anaitoa Tanzania kwamba angalau tutakuwa inajirejea pale pale, yani anaichimba hapa anaisambaza nchini. Hapana, haitoki Tanzania, lakini wateja tunalazimishwa kwa sisi, halafu wanazuia kwenye clean cooking. Mamiradi yetu mingine yote ya kuzalisha umeme kwa kiwango kikubwa tusifanye, ila twende kwenye hii clean cooking. Na kuletea video nyingine mwaka 2021 naeleza habari ya tuliyokubaliana na Magufuli na Mama Samia na CCM kwenye uzalishaji wa umeme. Twende kazi. Moja ongeza hapa, nipatie hii, ngoja mambo hapa, dakika moja tu. Okay.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tulinde viwanda vya ndani kwa kuweka sera ambazo zitahakikisha ya kwamba bidhaa zinazoweza kuzalishwa ndani haziagizwi kutoka nje. Na hapa napenda kupongeza uamuzi wa serikali kuongeza kodi katika kuingiza sukari kutoka asilimia 25 mpaka 35 ili viwanda vya ndani viweze kuzalisha na kuuza sukari hapa nchini. Lakini katika uchumi mkubwa pia utaangalia mzunguko wa fedha. Wako watu wanapotosha wakati mwingine, lakini ukweli ni kwamba nikitoa kiashiria kimoja tu ya fedha zilizowekezwa katika mawakala wa benki kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2019. Mwaka 2013 mzunguko wa fedha ambazo zimeziweka mle ndani zilikuwa bilioni 28 tu, lakini mwaka 2019 zimefika trilioni 5. Hili ni ongezeko kubwa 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 kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sasa nijielekeze katika ushauri. Rai yangu kwa serikali ni kwamba
Wako watu wanaosema uchumi uliharibika, unatoka bilioni 20 hadi 50 kwenye wanaita non-banking financial services, yani huduma za kifedha zisizokuwa benki kama hizi za simu za mkononi mpaka matrilioni, lakini wala waliharibu uchumi, na hapo watu wanakaa kimya. Sasa sikiliza hicho kinachofuata kuhusu nishati.
Kwa serikali ni kwamba tufanye itakavyowezekana miradi ya uzalishaji wa nishati tuikamilishe kabla Magufuli hajaenda, Mheshimiwa Rais. Sasa hivi tunatengeneza Stiegler's pale bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2115. Hiyo inakwenda tayari, lakini kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ameeleza miradi mingine karibia 10 ambayo itazalisha umeme na kuongeza uzalishaji wa umeme nchini kifani. Na kwa sababu tunazungumzia a competitive industry economy, yani uchumi shindani wa viwanda, umeme ni kigezo muhimu sana cha kufanikiwa kwa viwanda nchini. Sasa nilipokuwa nikisoma mpango, nimeangalia katika ukurasa wa 129, kiashiria cha serikali hapa kinasema tunataka tuongeze umeme kutoka 1600 ya sasa mpaka 4900. Nikizitoa hapa tutabaki na 3000. Nikitoa 2100 za Stiegler's tutabaki na 1000. Jamani, Mheshimiwa Rais ameeleza hapa Ruhuji megawati 358, Rumakali megawati 222, Kikonge megawati 300, Mtwara gesi megawati 300, Kinyerezi 3 na 4 megawati 600 na 300 mtawalia, Somanga Fungu kwa gesi megawati 330. Nilikuwa na shauri serikali itazame ile miradi strategic ya kuzalisha umeme katika hii ambayo Rais ameelekeza, ili tusije tukaja tukafika 2010 na 2025 tumechukua ile ambayo kwa hakika haitaweza kutuvusha kwa maana hiyo. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze tu katika viwanda na kilimo tujikite kwenye eneo moja kubwa, kutehamisha uunganishaji wa wakulima na masoko. Siku hizi Alibaba ni tajiri sana, kwa sababu mtandaoni mtu anaweza kuuza korosho, mahindi na vitu.
Hilo nitalieleza wakati mwingine, lakini nakuambia miradi ya kuzalisha umeme ilitakiwa ifike 7 mwaka 2025. Iko mingapi? Ndio tunamaliza Stiegler's. Na hii miradi hawatafanya, hawajafanya katika miaka 5. Kwa nini hawajafanya? Sababu ni moja, clean cooking, kupelekea watu gesi. Gesi ya nani? Gesi inatoka nje, wala gesi haitoki Tanzania. Mnufaika nani? Nenda ka Google kwenye clean cooking, Mnufaika mkuu Rostam Aziz anatupiga left, right and center, anatubananga na kutubagaza. Mimi sikubali. Rais alitindinganya Magufuli diplomasia na uhusiano wa kimataifa kweli? No, Rais Magufuli ni Pan-Africanist. Alikataa kushikwa masikio na mabeberu, na kwenye diplomasia alikuwa mwanadiplomasia namba moja aliyefungua balozi nyingi kwenye kipindi chake. Mami ulinipeleka Cuba, ile balozi alifungua Magufuli, na nyinginezo nyingi Afrika, Ulaya na mpaka huko kwenye Western Hemisphere, Caribbean ambapo nilikuwepo. Lakini alikuwa mstari wa mbele hata kwenye kupromote matumizi ya Kiswahili. Akaenda kuzungumza Kiswahili African Union, watu wakambeza hajui Kiingereza. Alituheshimisha Tanzania. Kwa mara moja watu wanakuja hapa wanaambia wewe ulikuwa unaiba madini yetu, kaa chini, weka sawa sawa, na wanaweka sawa sawa. Petra alikamatwa na kifurushi kimoja pale airport, bilioni 66. Kifurushi Google tu Petra Diamonds Airport, Julius Nyerere Airport, kifurushi bilioni 66. Limgodi lipo pale Mwadui linatoa vifurushi mamia kwa mamia, kifurushi kimoja bilioni 66. Alafu Rostam anachukua 30% ya mgodi, na sasa hivi wale Petra wote wameondoka. Kwa kimsingi sasa kabaki huku serikali ka asilimia kale kadogo, alafu goma lilobaki mwamba mzee wa mtandao ameshikilia yote. Alafu sisi ni nchi maskini. Acheni bwana. Nilisema nitasema kuhusu uhuru wa habari. Uhuru wa habari mama, hilo watu siliseme, kwa sababu mama ulipoingia madarakani, mtu mmoja mhanga, hata mimi nilikuwa na kale sio TV, haikuwa TV ya mtandao, nilikuwa naongea kama hivi kwenye YouTube. Mimi sijatumia tena YouTube yangu, ukatuma watu waniambie niache. Na nili ni mmoja wapo, ndugu yetu Ndugai mtangulia mbele ya haki. Nikakataa, nikamwambia nilivyofundishwa CCM huwezi kuniambia acha bila kunipa sababu. Matokeo yake nikaitwa TCRA, wakaniambia bwana, sisi hatuna shida na wewe, tatizo huko juu mmevurugana wenyewe. Kwa sisi tutakachoandika hapa tutasema kaajiri mkurugenzi mwenye degree atakayekuwa na direct unapokuwa unajirekodi. Yaani kwa mfano mimi niko peke yangu hapa hapa nilipo, eti niwe na mkurugenzi na mlipa kunisimamia mambo haya yanayofanya Mungu. Ndio maana mimi sishangai, mimi ambaye wala hii sio ajira na nalazimika niongeze na ajira nyingine, ndio mnaenda kukamata hadi mawinga, mnataka walipe kodi na watu wa mtandaoni na walipe kodi. Nauliza, kule kwenye madhahabu, kule kwenye makaa ya mawe, hawa wanatakatisha pesa mjini, hawa wanalipua majengo mengi, hawa wana magari ya kithamani ya kifahari, hawa wanacheza makamari. Mmemaliza kuchukua kodi kutoka kwao? Acha bwana. Alafu jana akaongea mzee Kikwete. Mzee Kikwete na hoja zake mbili hapa. Mzee Kikwete hata mimi namhurumia kwa sababu yeye hajui mambo ya uchaguzi ya chama. Unajua hasara moja CCM mtandao walifanya ni kutekeleza maelekezo ya Mungu kunipeleka kwenye CCM na kwenye serikali. Kwa kweli hapa hamkupiga akili vizuri, kwa sababu mimi mliponipeleka kule sikwenda kufanya maigizo. Kumbuka siku ile umeniteua mzee Kikwete tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2012. Ukampigia simu, nilikuwa Segerea nyumbani kwetu, baba alikuwepo na mama alikuwepo. Akaniambia nimekupa hiyo nafasi ili uende ukajifunze kuhusu nchi yako, sio nikapate posho, sio nikafanye uchawa. Nilijifunza. Ndio maana hata nilipoanza kutindinganya katiba sikukaa upande wako, kwa sababu lile funzo lilikuwa limeshanijaa, yani balaa. Nielewa mpaka pale wamemweka benchi.
Hawajajua mkuu wa mkoa wamemweka benchi masaa kadhaa, imenguruma vibaya mno. Baadaye wanapiga simu kwa katibu tawala mkoa, oya, hawa wameniweka benchi vipi bwana, chukua hatua. Alikipata cha moto. Ilikuwa ni uthibitisho kwamba ufanisi wa serikali sasa hivi ni almost sifuri. Huu uchaguzi hamna, ni kiini macho. Alafu hii habari ya kusema si siku 100 ndio tunafanya hii mitindo ya magharibi, fikra za kibeberu hizi. Mtendakazi asemi anakuchapia kazi unaiona, unatupatia. Alafu ACT bwana, wale waacheni, wamesema jibu jibu, nikaona na Chauma wamejibu, wale wote mipango ya kando ya CCM, na wangekuwa wale wanaunga mkono uchaguzi huu batili, wasingeshiriki kwenye uchaguzi, lakini wanashiriki kuhalalisha ushindi haramu wa Chama cha Mapinduzi, na hawa wana mtandao. Alafu Mzee Kikwete kuhusu hela za corona, nimalizie kama hivi. Hela za corona mwaka 2021, wewe ulikuwa rais mstaafu na ninakuheshimu sana, ila mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mitaa, ndio nilipitisha kwa mkono wangu pale bungeni trilioni 4. Halafu ile corona ilipokuja trilioni 1.3 ikafanyiwa kazi trilioni 1.3, halafu trilioni 4 waulize inawezekanaje trilioni 4 za kujenga madarasa halafu hapo hapo mnatumia trilioni 1.3 nje ya bajeti kwa matumizi yale yale yaliyopangiwa fedha tayari. Duplication, hawakuduplicate kuongeza madarasa. Hizi walitafuna, hizi wakajenga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ninawashukuru. Nataka niishie hapa, halafu deni la taifa ni ngoma inayofuata, nimechambua kwa kina. Nawashukuru, asanteni, msikate tamaa mpaka tutakapokomboa hatima ya nchi yetu. Asanteni na Mungu wa mbinguni